Inspire watu na tukiwa motivate na hiyo kampeni yetu ambayo inajiita Username Mtaani. Ushaisikia kampuni yetu ya Username?
Umewapigania wapendwa wetu, umepigania kampuni ya Username. Tunashukuru Mungu wetu, tunasema ni asanti. Mungu mwaminifu,
Naona hata reflector bosi kidogo ni mambo yetu, si ndio? So sisi tumekuja kutembelea na at least tukupatie moyo, tukwambie mazee usichoke, tuendelee kupush, si ndio? Na sasa sisi huwa tunanunua mashamba tukiziuza, so tuko na mashamba ya bei tofauti ya wale wakulima wadogo pia ya wale wengine, si ndio? Na shamba zetu huwa tuko na malipo ya polepole pia, tunakupatia muda, si cash peke yake, huwa tunakupatia muda pia, unaweza lipa in bits pole pole hadi mwaka moja. Hiyo itakushinda kweli bosi?
Kitu ninaweza taka kusema ni kwamba sisi tutakuwa na sacco hapa hivi. So with the time hizo ndo vitu zenye tumeweka katika mikakati ya kununua shamba. Tulikuwa hata kabla COVID ikuje, tulikuwa na hiyo program ya vile tutajiorganize ndio tuanze kununua at least kidogo kidogo pale Username. I think hata kuna jamaa alikuwa pale alikuwa anaitwa Kevo. Tulikuwa tushamwambia kuhusu hiyo story, nikamwambia at least with time tutajiorganize ndio tuweze kulipa hizo kama zile zenye walikuwa wanauza pande ile ya kule chini.
Sawa sawa. So, mko mna hiyo mpango ya kujipanga mkuje kwetu muinvest. Ah, thank you bosi. Hapo iko sawa kabisa. So sisi tumekutembelea na at least kupatia moyo na tuje kuja bure. Tumekuja kidogo na kabahasha kako baba ya kukumotivate, si ndio? Hiyo hapo. Baba, unaweza jua hii kitu ni nini kwa hapa ndani?
Sijui hata.
Huwezi guess?
Sijui, labda hoodie la.
Inaweza kuwa reflector ingine tena.
Yeah, labda hoodie.
Hebu angalia uniambie.
Inaweza kuwa labda kuna hoodie hapa ndani.
Eh? Mambo mzuri. Eh? Sawa sawa mzee. Sawa sawa mzee. Sawa.
Kwa wale ambao wako kwa queue, nani mnaenda tusaidia kidogo, njoo, njoo, njoo hapa. Kwa wale ambao wako kwa queue, njoo kidogo tu hapa. Tungependa kuomba hivi, ile position ambayo uko uta maintain, eh? Wale ambao wako kwa line, but we can go with order ndio muweze kuketi, alafu mtaenda na numbers, eh? You are being given numbers, alafu ukae chini. So you'll be following those numbers as you pick your titles, eh? So meaning you are booking your position, sawa? So ndio mtu asikuja akakupita, because we want to settle, tusikue na watu wamesimama ama wengine wetu tumesimama na wengine wameketi, so that we listen and be organized as well. So I think that is in order. So once you are given a number, kama umepewa namba, tafadhali tunaweza keti. Kama umepewa namba, njoo uketi. Kama umepewa namba, njoo uketi chini. Thank you so much. Asante sana for obedience. Asante sana for obedience. We want all of us seated, eh? We want all of us seated down. Yeah, we want all of us seated down. Thank you. Umefanya vizuri. We want all of us seated. We want all of us seated. Yeah. Na kuna watu ambao nilikuwa na owe something, so make sure usiende kabla hujaniona. Ule anapeana numbers, tafadhali tusaidie kwa haraka kidogo. Yule ambaye anapeana numbers ndio tuweze kutulia. Kama kuna mtu mwingine anaongezea kuandika numbers, please ongezea ndio tumalize kwa haraka. Kama umepata namba, tunaweza keti. Username team pia mnaweza tusaidia watu, customers wetu wa settle. Kama uko karibu na customer, Username staff wetu, tafadhali tusaidieni customers wetu wa settle. Tafadhali Username colleagues, kama uko karibu na clients wetu, tunataka kila mtu asettle, tafadhali tusaidieni, tusaidieni sana. Mtusaidie kabisa. Kama kuna customer ako karibu na wewe, tusaidie. Tunataka tusettle wote, ndio tuwe kitu kimoja, tuwe na program moja ambayo tutamaliza nayo kwa haraka. In the next kama 20 minutes tuwe tumemaliza. Saidieni ule anapeana numbers tafadhali, muongezeni numbers zingine, msaidieni kuandika, kuongeza numbers ndio tumalize kwa haraka.
Thank you. Asante sana. Wale ambao tumesimama huko kando, tafadhali tunaomba kama mnaweza kuja tutulie kwa dakika moja tu. Thank you for obedience. Wale ambao mko kando ya barabara mnaweza kuja tu, karibieni tuongee kwa dakika kidogo, alafu tuondoke. Kuna mambo muhimu ambayo tunataka kuzungumzia. Asante sana. Thank you for obedience. Yeah. Martin, mtanisaidia wale customers wako huko kando, nataka tusettle wote hapa tafadhali. Tunawaomba tafadhali, nataka tusettle wote, kuna viti za kutosha. Thank you. Our sister there mwenye uko na title, kuja kuja tukuambie kitu. Njooni. Karibieni hapa tumalize, alafu tuende kwa pamoja. Asante sana. Thank you for obedience. Thank you for obedience. Sam, ukimaliza nao walete hapa. Sam, ukimaliza nao walete hapa. Nataka tukae sisi wote chini tuweze kuongea kwa pamoja. Our brother in a white jacket, half coat, njoo njoo njoo. Thank you. Asante sana. Thank you for obedience. Karibia tu hapa tuongee kwa pamoja, alafu tuendelee. Asante, asante. Aya, timu yetu wale wako karibu na gari na wasubiri, nyinyi ndio nawasubiri. Aya. Shika hii hapa. Asante sana. Kuna ule mtu ambaye nilikuwa nimepromise umbrella, the two brothers there. Thank you. Nipe. Nipe my two umbrellas. Nipe. We, ule mtu umbrella nipe. Leta ingine pia, kuna mzee wangu mwingine hapa. Tulikuwa tumeongea. Aya, shika. Kila mtu atapata kitu, usikuwe na wasiwasi. Aya, njoo patia huyo. Haya. Mzee wangu pia hapa alikuwa wa umbrella. Yes, lazima utapata kitu. Thank you. Haya, kama iko mwingine hapa, wapi chairman wetu? Haya, ako wapi? Haya, nipe umbrella ya chairman pale. Kuna watu kama sita. Number 32. Ukisikia namba 32, akuje. Number 32, inua mkono tu mahali huko. Haya, sawa. Okay. Haya. Thank you. Niko na chairman wangu hapa. Nilikuwa nimemuita chair. Haya. Nilikuwa nimemuita chair. Asante. Haya. Okay. Haya, kaa chini. Tulia, tulia. Tulia nikupange. That is a serious one. Haya. Haya. All right. Haya. I think everyone should settle. Everyone should settle before we invite our hiyo mic ingine nimeweka hapo. Kuna mahali, kuna mic iko karibu na wewe? Thank you. Asante. Oh yeah. Ulikuwa unaimba kawimbo. Alafu wimbo ilikuwa aje?
Na hii wimbo naimba kwa sababu amenitendea.
Abigail.
I've been playing for this day. So amenitendea,
nitende.
Amenitendea, amenitendea. Huyu Neli amenitendea.
Aya.
Emmanuel. Amen. Si tuimbe, si ametutendea. Mnaonekana tu mnaimba.
Amesema tusimame, si ndio? Very good.
Ametenda.
Kama umepata namba ujue title unapata, si ndio?
Title deed. Na ulikuwa unangojea.
Yes.
Si kweli ametutendea?
Yes.
Ametutendea. Ametutendea.
Ametutendea, Emmanuel
ametutendea. Tumsupport jamani, piga makofi. Ametutendea.
Ametushindia.
Ametushindia.
Oh, ametushindania.
Ametushindania.
Emmanuel ametushindia. Emmanuel ametushindia. Na tumshukuru.
Na tumshukuru.
Na tumshukuru.
Na tumshukuru.
Emmanuel, na tumshukuru.
Thank you.
Yeah, Emmanuel, na tumshukuru. Amen.
Asante.
Nice one. Thank you so much. Asante sana. So for everyone, this is a testimony, si ndio? Kubwa sana. Mbuzi tunachinja kabisa. Wow. This is a serious matter. So kabla tujaenda mbali sana, we, kuna ule mtu wa 14 plots, eh? Bado ananidai umbrella hapa, asinyeshewe. Nipe umbrella moja kama iko. Tafadhali, just give me one umbrella there. Tumpe asinyeshewe. Yes, good one. Nice one. Thank you. Aya, njoo, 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 njoo. Wanasema kuja uchukue. Ala? Kuja uchukue. Yeah, usiwahi nyeshewa tena maisha yako yote, si ndio? Nice one. Asante sana. Yeah? Confirm kama iko sawa. Thank you. Nice one. This is a good one. Asante sana, karibu sana. Thank you. That is how we do it here, si ndio? Apart from kupata title pia unapata some goodies tukisonga, si ndio? Aya, so sitaki kuwachokesha sana, and because of that, also because of time, nataka niweze kuinvite our CEO, na kabla ni muinvite CEO wetu, kuna mtu ako pale ako branded. We bro. Bro. Ni aje? Fiti sana. Hiyo ni nini? Kuja na hiyo kitu. Kuja nayo, kuja na hiyo, kuja. Beba kuja. Kuja nayo. Kuja nayo, kuja nayo, kuja nayo. Beba tu. Unaweza beba? Inabebeka. Unajua maybe someone is wondering what is that, si ndio? Hii blue ni gani sasa? Juu mimi unaona hapa ni juu nimevaa username, then hii blue, si ndio? Inamaanisha username sacco, username sacco, username sacco. Saizi guys, this is a new product that we have for you here, especially kwa wale ambao hawajajua na wale ambao hawajasikia. For those people ambao waling'ang'ana kulipa plot hapa, especially if it took you so long, maybe getting financing was difficult for you to be able to finance hii project. Yeah, perfect. We Ronnie, Martin, fungua umbrella moja, goja usikae, njoo, njoo ule anakupea pale, njoo. Anakupea pale. Ndio ule. Mletee, kuja umpe. Asante sana. Thank you. Asante sana, asante sana. So guys, for those guys who are struggling with financing na kila kitu hapa, so right now we have a new product for you here ambayo inaitwa Username Sacco. We are happy to introduce to you Username Sacco, and it is now running and functioning, and already some of you are already beneficiaries. Kama ulikuwa una struggle kulipa plot, saa hizi mambo safi, utaelezewa. Umesikia? So you'll be financed 95%, hiyo ingine unalipa polepole up to 3 years. Sawa sawa. So sahi pressure punguza. Pressure imefanya nini? Ishuke. Hata kujenga utapangwa, si ni kweli? So that will be mentioned to you. Thank you so much brother, asanteni sana. Najua mmechelewa, mmeshikwa na jam hali, but good to go. Finally you are here. Asanteni sana. Nataka tupige makofi sisi wote, tukaribishe CEO wetu aweze kutuongelesha, atuambie maneno ambayo amekuja nayo leo, na ningependa sisi wote kwa heshima tumpige makofi mazuri anapokuja ili kutuongelesha. Asante sana, tupige makofi mazuri kabisa, ongeza makofi. Yeye ndiye ameng'ang'ana, tumepata title leo, si ndio? Mpigie makofi mazuri jamani. Thank you so much. Asante sana Madam CEO, karibu sana. Asante.
Asante, asante sana MC Victor, tunashukuru sana. God is good all the time. Wangapi wananijua? Ati mnauliza, sorry? Yeah, mimi naitwa Sarah Wahogo. I'm the CEO at Username. Na tunashukuru sana mumefika. I'm happy, happy, happy to see your smile. Na tunashukuru Bishop. Najua umetuombea sana, umeomba sana. Tunashukuru, tunashukuru sana. Mama hapa, asante sana. When I see you lead a song, I know what that means to you. So tunashukuru sana. Leo tumekuwa na a very important discussion and I want to really appreciate this father here. Father ya huyu mtoto wa 25 years. So when I listened to the daughter, alisema ile time alipata pesa yake, alifanya nini? Aliuliza baba yake kwanza. Na baba akamwambia nini? Akamwambia wewe fanya investment yenye itakusaidia in future. And that is very, very deep for me. Inamaanisha the relationship between this dad and the daughter is so good.
Wako hivi. Na pia mtoto akiambiwa kitu na baba, hafanyi lingine, anasikiza. What a joy. Dad, you are so blessed. Na Mungu abariki watoto wako. So, nataka kuleta salamu. Salamu kutoka kwa our board of directors. Hao maybe mnawajua. Mnajua directors wetu? Hamwajui? Hey. So, we have a board of directors. Those of you who have invested with us before, tuko na chairman anaitwa Ruben, na tuko na co-directors Julius and Joseph. Though right now they don't run the company, they sit at the board level, but walituma salamu. Mumezipokea? Wamewasalimia sana and they are so happy that you trusted us and that you invested with us. Kitu ingine imeniguza sana from the bishop and from all of you, nimesikiza kwa makini sana ile kitu mlikuwa mnasema, ile uvumi ilikuwa inaenezwa, and it's very, very unfortunate. It's very, very unfortunate. And I just want to explain just a bit about our company. For those who could have invested with us for the first time, hamtujui. Our company has been there for the last 13 years. Tried and tested, no scandal whatsoever. Probably the cleanest brand in real estate. So saa zingine watu wanataka tu kuharibu. Wanaongea mambo mingi, uvumi mingi, but we are tried and tested. We have been around for the last 13 years. We have 3 branches. We have over 100 members of staff. So sidhani this project ndio ingefanya tuharibu kazi yenye tumefanya for the last 13 years. So we are tried and tested. We value our clients. And it was so unfortunate. Zile mambo watu walikuwa wanaongea bila hata kujua. They didn't have facts at all. So we have a branch in CBD, International Lifehouse. Ofisi yetu headquarters iko Lemak, Westlands, pale nyuma ya Toyota. Na most of you know our office in Nakuru. So sidhani tunaweza haribu ile kazi tumefanya all these years. So thank you for standing with us. Thank you for trusting us. We really, really appreciate your loyalty. And for those of you who may not know, this project is our 10th project in Nakuru. Si ya kwanza. So si kitu tunajaribu. Na poleni sana, najua maybe kuna mtu alikuwa na anxiety. Nimesikia wengine hawakuambia partners wao wanaenda wapi. That is also very deep. Na anyway, sitaki kuongea as a woman, but transparency, accountability, tunapenda sana sisi. Tukiona mzee anaficha kitu, hata sisi tunaficha. Na sasa hiyo nyumba itakuwaje? So wewe unajifichia kwako, mwingine anajifichia kwake, then munaishi vibaya sana. So anyone who informed their partner, ana invest, anakuja kuchukua title, tuendelee hivyo hivyo. Wale bado wanashuku, tunawaombea. Because when your partner knows that you are transparent, hakuna kitu unaficha, hakutakuwa na suspicion, then you can invest together as a family, si ndio? Yeah, and hakuna mtu atakuwa anaogopa maybe huyu anajifichia vitu zake, huyu anajifichia. And you see, that kind of mentality affects a lot of things. Na najua mnajua, emotionally, connection inakufa. But I'm not a counselor. I am just speaking this from what was going on. Si ndio? Yeah, so najua anyone who came with a partner ama anajua partner wake, anajua kwenye yako, they must be very happy. So tunashukuru sana.
Nimesema mimi naitwa Sarah, nimefurahi sana kuwaona na tunashukuru sana. The day is here and now everyone has picked and will go with their titles. So we request the team to coordinate with the numbers. Namba ikifikiwa, please feel free to just come and announce the number so that we don't give titles the last people first. So even when I'm speaking, namba ya mtu ikifikiwa, please just announce. So hatukutaka mpange laini, jua iko kali, so it's better that we all sit ndio mshughulikiwe badala ya kusimama. So I can go to my points. So today is an important milestone, and I know kila mtu amesema, anyone who was mentioned or who was pointed by the MC anajua na amesema. It's also a great milestone for us. First, we are issuing title deeds for the Delight, which is a great, great milestone, though we have other phases zenye titles zilikuwa zimetoka. But now for the first phase, there was a delay because zingine zilitoka before. So it's a great milestone and we appreciate all of you for coming. Tumefurahia sana. Tena leo, we are also clearing the project. So tumebakisha very few plots. So tunauliza if kama there is a lady who alikuwa anasema anataka kuchukua plot ingine, I think the time is now. Tumebakisha less than 50 plots. Na mnajua mahali hii project iko. Si iko strategic? Between two tarmac roads. Rongai tarmac na highway. Na mimi I'm not a marketer, by the way. I'm a business leader na mimi ni mtu wa finance. Sana sana napenda kukaa nyuma ya kompyuta. Sana sana. Though sasa kazi saa zingine inanisukuma nifanye vitu zingine. But what I have no doubt about, in the next few years, this place will be unaffordable. This place will be unaffordable. It's very strategic between two tarmac roads. I mean, this location is very prime. So we encourage you, kama ungetaka kuchukua plot ingine, zile zimebaki 50 of them, I think the time is now. Hata kama ungetaka kureserve, we want to exit this project. Tunatoka kwa hii project. We would also want to encourage that we form an association. Najua MC alichagua chairman. Chairman ako hapa already wa kuleta investors together, but our dad here alisema tukue democratic. So maybe he can assist us coordinate, then tuchague officials wenye watatusaidia kurun the estate, si ndio? Because we are all plot owners here. So ningetaka kusema tutakuwa tuna exit this project, and by exiting it means that once we have officials of the project, they will start now coordinating the affairs of the estate. Very soon that should happen. Ndio, because hatuna many plots, tutamalizia na to exit. But the office will always be available to support you in case you have any questions. So that is why we are here. Mchukue title zenyu tukiclear project. So in the next 1 month or two, we will have exited na tunawaachia, because estate ni yenyu, then you can run it. Because hatuna, we don't have any other interest, but we want to have accountable and responsible officials to assist put the members together. At Username, we understand the value of the title, na ndio maana a lot of you had that anxiety when there was that delay. It shows the ownership of your project, of your plot, and it gives you full access to your property. So we appreciate, and even to see you really value today, we understand, because we also understand the value of a title. Land remains A very important investment aspect, because a lot of times we use it for many different things. Kuna mtu anataka kupata shamba, they build for their family. Kuna mtu anataka kuchukua shamba, they farm, because that is where food comes from, and a lot of many other things, investment opportunities, and so on and so forth. So for a lot of you, and for the people who have been mentioned, maybe today is the day you are receiving your first title. For the lucky ones, maybe mtu anapata zingine nyingi. But we are all important.
Kidogo tu, maybe for purposes of order, usisimame tu, I'll be calling your numbers as you come to pick titles so that tukue organized in a way. So next person here is number 3. Kama yako ni number 3, you can come. Sorry, CEO, you can continue.
Thank you. Thank you, Victor. Umesema number?
Number 3.
Number 3. Kama karatasi yako ni number 3, amechukua.
Amechukua tayari.
So number 4, 5, 5.
5.
Number 5. Number 5.
Number 5.
It's okay. Number 5, maybe we can have 5, 6, 7. Kama namba yako ni 5, 6, 7, tafadhali karibia. Na ukiona wametoka kwa line, then you know it's the next number.
Sawa.
So wale wanaenda kwa line ni 5, 6, 7. 5, 6, 7 ndio wanatoka kwa line, wanaingia. 5, 6, 7. After 5, 6, 7, we will be going to 8, 9, 10. So ukiona wametoka, please karibia. Hatutaki mpange laini. And we request our staff to be a bit quiet. If you are not handling a customer, maybe you can come to the tent.
Guys, tunaomba kama if you're not handling team, kindly team Username, we can have a seat there if you can. We are being requested we can take seats. Eh? We are being requested we can take seats if you can. Sawa. Kama una customer, tunaambiwa kwamba tunaweza enda kuketi pale, tafadhali. Asante. Thank you for obedience. Asante. Thank you.
Okay, thank you. Thank you, MC. So, I wanted to mention that kama umechukua title yako, you join a community of over 22,000 happy clients wa Username. Since our inception, tumefikisha kupeana titles 22,000. Na nataka kusema hivi, even though we had a slight delay here, for all our projects, going forward, it's 30 days. Hapa tu ndio tulikuwa na delay kidogo, and I will be explaining why there was a delay. Any other project, we have worked so hard to ensure that going forward, any title deed for any plot you buy with us is 30 days, including here going forward. Usually what happens for big projects, the title processing is very lengthy and very cumbersome. Unaona hii ni project kubwa. So before you get all the approvals, you go to Ardhi House, you go to Ministry of Lands, and all that, it takes such a long time. So that is why there was a delay. And you also note that the titles we are giving you are freehold. So wale walikuwa wanaeneza uvumi, are they wrong? Are they right? They were wrong. So someone who woke up na akaanza kusema, "Oh, hiyo matitle ni ya lease," and I am not saying lease is bad, because pia what we have realized, kuna a lot of lack of awareness in the market. Saa zingine you can say it's ignorance, maybe mtu hajawahi hata nunua shamba tena. They just follow things on online. So nataka kusema the titles that we are giving you today is freehold. It's not leasehold, but that does not mean that leasehold is bad.
And every time I'm trying to explain the difference between leasehold and freehold, napenda kupeana example ya Nairobi ama two towns, any major town in this country, the plots within that municipality, the city, the towns, a lot of them ni lease. Kama Nairobi, ukienda Westlands, ukienda Kitengela, ukienda wapi Juja, hizo titles ni leasehold. The only difference is maybe tuseme leasehold ni ya 99 years. Na sidhani hata sisi tutakuwa will be able to take all the 99 years. Hatutakuwa, but it's usually renewed. Hata iki-expire lease, it's usually renewed. So a lot of the properties in Nairobi and within the major towns, Mombasa, wapi, ni leasehold. Hakuna mtu ashawahi nyang'anywa, a Kenyan ati amenyang'anywa plot ati because ni lease na ime-expire. Because already ushajenga nyumba yako, I mean, you've invested. So hakuna mtu atakuja kukuambia ati lease ime-expire, we hama. It has never happened. Na kama unajua anything that has happened like that, please let me know. But in my own knowledge and experience and research, nothing has happened like that. And I've been in this industry for a long time. So ni watu tu huwa wanaogopa sana. The only difference is that usually for lease, you have to pay what we call rent and rates. Lakini for freehold, you get proper ownership. You get absolute. So a lot of people prefer freehold to leasehold. But si kusema ati leasehold ni mbaya. Tuko pamoja? Si ati leasehold ni mbaya. Hii mashamba yote iko kwa cities, municipalities, nyingi sana ni lease. Hata mimi mwenyewe mahali naishi, it's a lease. So si ati ni mbaya, ni vile watu hawana a lot of information on investment. Tuko pamoja? So now I also wanted to bring about something very, very important, and I know the MC mentioned. A lot of times we have people who want to invest in land, lakini wanaona hii pesa sitapata na sijui nitapata aje. They are not able to pay cash. And you see, when you tell someone about maybe 650,000, maybe hawana. And a lot of people hawajiamini ati nitatafuta hii pesa na nitapata. Because watu wengi wanaogopa tu, wanaogopa kabisa. So what we are doing, we want to give people confidence to home ownership. But before I come to that, I want to again remind you, for the purposes of the people who have just joined us, tumesema hii project tumebakisha just 50 units. In the next 60 days, we will be exiting. Na tuko na hiyo clearance offer ya just 650,000, and we will listen to you how you would want to pay with us, especially if you are a repeat buyer ama you've bought with us before. So we would want to exit this project so that we leave it to the officials. So if you would want to speak to any of our staff, please speak to them, because we would want to leave the plot owners to manage their estate. We don't want to interfere. And that is why I'm repeating again. We don't want to interfere. We want to leave to you to manage. So if you really wanted a second one, a third one, a fourth one, please speak to us today. In the next 60 days, we will be exiting. Now, coming to the issue I was talking about, we realized that a lot of people want to own a home. Because owning a home, lazima uanze na shamba, si ndio? Na kujijengea. I know Victor, the MC, had asked that question. Kujenga nyumba na kununua nyumba, which is better? If you ask me any day, any time, ni kununua shamba na ujenge. Unajenga ya taste yako, size yako, hakuna pressure, na uko kwa shamba yako, you can plant your vegetables, si ndio? Kona kitchen garden, ukitaka kupanda mahindi, ukitaka kulima, instead of buying what someone else has built. But we all have different preferences. But if you can be able to do something that is custom to your likes, your budgets, your preferences, the better. So I want to introduce to us Username Sacco. Mumesikia Username Sacco before? Okay, naona Bishop anasema anajua. Wangapi hawajawahi sikia about Username Sacco? Iko kwa mtandao? Message. Okay, kuna watu wametuona, wameona kwa mtandao, kuna watu walitumiwa message. Nani hajawahi sikia kabisa about Username Sacco na anaisikia leo for the first time? Nani alikuwa amesikia before? Naona kuna orphans. Kuna watu hawako walikuwa wanajua, kuna watu hawako kwa ama hawataki kuongea. Anyway, sawa. So I want to say that because we realized home ownership is a basic need. There's nothing that gives you security, confidence ya kutake risk more than home ownership. And a lot of people, mtu ukimwambia 650, 1.2, they feel that they are not able to do it. So we introduced Username Sacco that can help you become a home owner. So this girl here, 25-year-old, and I keep saying, you can be a homeowner by the time you are 31. So this girl who has already bought a plot at 25, actually she can be a homeowner at 28. Yes, because assuming in the next 3 years, atafute pesa, Username Sacco can finance her, akuje ajenge. And I know maybe it's not her priority right now, and we understand because of age. But if, assuming she was interested in becoming a homeowner very soon, by 28, angejenga nyumba hapa na aingie. So with Username Sacco, and especially with our username titles, we will be able to finance you to develop your plot. And most important, even to buy. Kama unajua mtu alikuwa amelemewa kununua, unajua kuna watu wanakaa kwa rental all their life. Not because they don't have money, but they feel like the money is too little, whatever they are earning, to buy, to commit themselves. That is why we have Username Sacco. So no one, no one, no one should be left behind in this home ownership. Mimi ukiniuliza, I actually don't talk about plots. Because for me, in my mind, I know mtu ananunua shamba ndio akue homeowner. Ama they want maybe to sell, buy, sell, and all that. But at the back of their mind, a lot of people will buy a plot because they want to build a home. So we want to let you know that we have our Username Sacco team here. Kama ungetaka kujoin the Sacco and maybe you start saving towards your home construction, ama you would want to buy another plot, ama you would want to refer someone mwenye amekuwa tu anasema hawezi, amekuwa tu akiona ni kama hawezi. Username Sacco will help, and we are not leaving anyone behind. Just come explain to us how you would want us to support you to achieve your dream, and we will hold your hand. So the team is here. Wale unaona wamevaa blue, naona hata MC amebadilisha nguo, they will support you. We have a lot of products. The first one is the property loan. Tunakusaidia kulipa for your property in 3 years. But sasa when you come to the office, tutakuelezea. But it ensures that you are not pressured, you are not stressed, and that you can become a homeowner more seamlessly, more easily, without a lot of pressure. So we also have other products like Boda loan. For a lot of our young people, maybe uko na pesa, you would want to own a boda, uanze ku cater for your bills and get a livelihood. We also have that. We have tuk-tuk loans.
We also have a very, very important value add to our SACCO members.
Number 8, please. Sorry. Number 8.
Number 8, 9, 10.
come. 10. 8, 9, 10.
8, 9, 10, tafadhali. 8, 9, 10. Okay, so thank you, thank you, Victor, for coordinating this. Na watu wangapi wako na medical cover hapa? Watu wangapi wako na medical cover? I see one. Nani mwingine?
Nishakumwagia mafuta.
Civil servants. Okay. Usiogope. Haya, I see another hand. Nimekuona. So, a lot of people hawana medical cover. And what happens when a very close relative gets sick? Nani ana form WhatsApp group? Si ni sisi tunaanza? Kama uko na mzazi akigonjeka, nani anaanza kucarry the burden? Amelazwa hospitali, bill imekuwa 300,000. Who carries the burden? Si ni sisi wenye tuko karibu na yeye? So members wa Username Sacco wako na value add tunaita Username Tiba. Username Tiba, we have partnered with one of the insurance companies to give our members a very affordable cover. With as little as around 11,000, you will get a cover. Na hiyo ni annual. 11,000 mwaka mzima. We cover you inpatient 300,000, outpatient 50,000, maternity, last expense, optical, dental. Okay? Very important because nimesema sisi wote hapa, kama wewe hauko kwa WhatsApp group ya kuchanga, uko na bahati sana. Na a lot of times wakati ni mtu wako wa karibu sana na umeingia kwa group na watu hata maybe hawa contribute ama umewaita tena na tena na tena, hapo ndio uchungu and the thoughts comes in. So we have a very good product ya Username Tiba. We have partnered with one of the best insurance companies to give you an affordable cover. So now it's covering even our parents who are above 70, hata senior citizens wanakuwa covered. So it's important that we know, na kama hata hauna hiyo 10,000, tutakulipia hiyo 10,000, ubaki ukitulipa polepole. Na kuna watu wanalipa 35 shillings a day. Unalipa, tunakulipia kwa insurance, you get the card. Kama ulikuwa unahitaji kutibiwa, unaanza kutibiwa. Then after that, you start paying us 35 shillings a day. See, that is a good product. Yeah, so a lot of times unapata watu hawashughulikangi, but ile siku unakuwa mgonjwa, unaona hiyo 11,000 nakwambia unafaa kulipa hospitali, utalipa a lot of money na utatafuta na utapata. Lakini saa hii watu hawana haraka because haijakupata. Wakati itakupata, that is when you appreciate. So Username Sacco, we have a lot more products that we will be launching. If you'd want to get more information, our team in blue are here. They will give you all the products and they will explain to you, and we can work with you pole pole and make a lot of Kenyans, a lot more Kenyans to be homeowners, to be property owners, to have a livelihood. Because that young man who is getting a boda boda anahitaji tu kulipa SACCO 35,000, which is their savings anyway. Then ako na boda boda yake, anaanza kupata pesa yake, and you just pay pesa kidogo on a daily basis. So we are also creating employment, which is our joy, and we are so, so, so delighted to be able to work with all of you to achieve these dreams. Finally, we would want to extend our deepest gratitude. Asanteni sana for trusting us, for believing in us, for working with us.
Please refer us to your friends, family, and relatives. I encourage everyone here to take part in our site visit, walk around the project, see the value, and envision your future here. So nawashukuru sana. I would want to address a few issues. I know a lot of you could be asking a number of questions, probably why there was a delay. I have explained. The project was huge. The processes took extra longer than we thought. And we also wanted to ensure that we give you freehold title deeds, which you have received today. So I don't know whether if you would want to build, you can build immediately. Kama ni mambo ya maji, kuna hiyo maji ya Sobea Water, you can connect. The power is just hereby. A lot of times plot owners ask about whether it's a controlled development. We don't control our developments, but tunataka when we get the officials for the estate, you can put your rules. Then now the owners can follow that. So our surveyor and our team is here. Please ensure you see your four beacons so that after that, now you take full control of your plot. So asanteni sana. God bless all of you. God bless Username. Aya.
Q&A. Okay.
Yes.
Nauliza.
Yes.
Nimesikia ukigusia mambo ya maji na stima.
Yes.
Sijui stima itakuwaje hapa ama maji itakuwa namna gani?
So, maji, because we really tried to make this plot very affordable, ukiangalia ile bei tumepeana nayo, it's much lower than even the market rate. Stima iko hapa karibu. You can apply to Kenya Power to drop it to your plot. Yeah.